Siku ya kwanza katika siku 40 za maombi, uamsho na matengenezo.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
UAMSHO WA UUNGU WA KWELI. Msikilizaji, karibu katika siku ya kwanza ya siku 40 za maombi. Leo tunaangalia kichwa kikubwa kinachosema UAMSHO WA UUNGU WA KWELI. Zaburi sura ya 85 fungu la 6 anasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? Msikilizaji mpendwa, napenda kukujulisha ya kwamba Mungu ndiye chanzo pekee cha uamsho wa kweli. Uamsho ndilo hitaji letu kuu na la haraka. Msikilizaji, sijui uko mahali gani, lakini je, unahisi ndani yako hitaji hilo la uamsho wa kweli? Je, umeshatambua uharaka wake? Msikilizaji mpendwa, je, unaamini kwamba Baba yako yu tayari kukupatia Roho wake Mtakatifu? Bila kujali mahali ulipo au hali yako ya kufa unayohisi, jipe moyo na kuamini ahadi zake. Ukweli wenye nguvu ni kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufufua. Mungu wetu alimfufua Lazaro. Mungu wetu alimfufua binti wa Yairo. Mungu wetu ana uwezo wa kurejesha uhai hata kwa vile ambavyo vinaonekana vimekufa. Anaweza kutufufua tena. Anaweza kurejesha uhai wetu wa kiroho tena. Je, utamlilia leo kwa ajili ya uamsho wako binafsi? Na kutia moyo msikilizaji, katika maombi yako siku ya leo, omba kwa ajili ya uamsho binafsi na usiache hadi Mungu atakapokujibu. Msikilizaji, na kutia moyo siku ya leo, omba kwamba ikiwa kuna kitu kinachomzuia Mungu asifanye kazi yake ya kina katika maisha yako, basi akidhihirishe kwako. Na kutia moyo msikilizaji, siku ya leo ombea ile orodha ya majina ya watu 7 ambao unatamani Bwana atende kitu kwa ajili yao katika siku hizi 40 za maombi. Msikilizaji, omba kwamba Roho Mtakatifu akupatie fursa maalum leo ya kushuhudia. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Tumejifunza siku ya leo na kugundua ya kwamba hitaji letu kuu ni kupata uamsho wa kweli. Bwana, tunapoianza safari ya leo, safari ya siku 40, tuamshe Bwana. Tutengeneze kila mahali tulipopungua, ili hatimaye Roho yako Mtakatifu afanye makao katika mioyo yetu. Baba, pamoja na kupitia uamsho wa kweli, tunaomba tutimizie mahitaji mbalimbali tuliyo nayo. Watoto wako tuna mahitaji ya kiroho na tuna mahitaji ya kimwili. Hatuna mwingine wa kumpelekea. Tunakuomba Bwana, tutendee, jibu maombi yetu, na tutatambua ya kwamba ni wewe uliyetujibu. Tutalisifu na kuliinua jina lako daima. Asante kwa sababu umepokea maombi yetu, na asante kwa sababu daima utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito wa